Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwanafunzi akiambiwa ajibu swali, akijibu analoliona yeye, anakuwa hawezi kupata marks.
Hilo pale. Kama hujaridhika ni jambo lingine. Kama unarudi katika utaratibu wa kura za maoni na hujaridhika, nimeshalijibu.
Okay. Basi.
Uliza swali lingine, hilo nimeshalijibu. Ukitaka kumuuliza swali mfuate Liwale, na wenye haki ya kumuuliza maswali wako Liwale. Hapa nimemleta tu kama sehemu ya kupamba mkutano wangu, na pambo hili kama umelipenda hujalipenda, ni testi zako rafiki yangu. Mimi nimeona ndio pambo lenyewe hili kwa leo. Asante.
Kwa mfano huyu mheshimiwa aliyokaa mbele yako alikuwa CCM akaenda CUF na sasa amerudi CCM. Mnawezaje kufanya naye kazi na kumwamini kwa 100%?
Hatuwezi kumpokea mla rushwa. Huyu ni mla rushwa? Mimi nimesema hatuwezi kumpokea mla rushwa, na sisi tumejiridhisha kwamba sio mla rushwa. Atakayejitokeza akamsema huyu ni mla rushwa kwa ushahidi atatimka. Hatuwezi kumpokea mgeni kama sio raia. Huyu sio raia. Hatuwezi kumpokea mtoto kwenye siasa, huyu bwana mdogo. Hatuwezi kumpokea mtu ambaye hana sifa ya kuwa mwanasiasa kwa sababu za kisheria. Huyu ana uenda wazimu. Lakini mambo mengine yote lazima tujenge tabia ya kuaminiana. Huyu amekuja kwenye chombo cha CCM kinachoendesha nchi kwa niaba ya Watanzania. Ametoka CUF, chombo halali cha kisiasa kinachowatumikia Watanzania. Kuna shida gani katika hilo? Tunawaamini sana na tunawataka sana waliobaki, lakini tutawachuja kwa namna ambayo watakuwa wamepoteza sifa zinazojulikana. Tumekuwa na hali ya kutoaminiana katika siasa yetu, na tunataka kujenga tabia ya kuaminiana. Yoyote tu, wewe nitajie yoyote, ukithibitisha kwamba ananuka rushwa na ufisadi tukampokea, uje uniulize. Nadhani mambo mengine mtayapata hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.